Suala auliza, mimi na jirani yangu, yeye auliza, mimi na jirani yangu si Muislamu, na jirani mwenyewe ni mwanamke, na mwanamke mwenyewe ana watoto, na watoto wenyewe hawajulikani baba yao yuko wapi, ima labda mayatima au baba mwanamke ni mjane, yani ima mumewe amekufa au mumewe amemuata, lakini hatuyui mumewe uko wapi yule na ni maskini. Yule kuwa maskini hukuomba jirani tusaidie na sisi. Sasa ulimwengu wa Ramadhani, ulimwengu wa Ramadhani akakuomba umsaidie, na yeye ni maskini, na wewe wataka thawabu wasaidie Waislamu. Je, utapata thawabu ukimsaidia yeye? Tabaan, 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 utapata thawabu. Wewe tena muangalie kwa nia Mwenyezi Mungu aulainishe moyo wake asilimu. Lakini henda kanisani, mwatendre, si tatizo. Wetia nia hiyo, siku moja ile sadaka yako itamgeuza kuwa mkweli. Usinene tu mimi nataka asilimu chombo hichi nikitukue mimi, usifungamanishe malengo mengine. Sijakwambia wewe, yani nazungumzia lakini yastahiki, muangalie bwana, hata kama ni majusi muangalie kwa ajili ya kwamba tumeambiwa tukae hala hala jirani walaukana baniani. Meambiwa hala hala jirani hata kama ni baniani bwana, muangalie miskini, mjane, hana watoto, ulimwengu mzito uno, muangalie yeye. Kama sasa ukimwangalia yeye utashindwa kumwangalia na kuna na jirani mwingine upande wa pili Muislamu, na yeye wote hali ni moja, utangulize upi? Tutakwambia tanguliza Muislamu. Lakini la, Muislamu hali yake hayambo. Huyu miskini si Muislamu, lakini hali yake ni dharubu. Mtume swalla sallam atuambia kwamba kila ini ambalo kwamba lina roho wapata ajira. Uislamu tumekatazwa kusaidia watu aina mbili. Watu aina mbili hatufai kuwasaidia kabisa hawa. Mtu wa kwanza ni murtadi. Mwenyezi Mungu atuepushe. Murtadi hata kama ni babako, ni mamako, akiwa si Muislamu wafaa, lakini alisilimu akaritadi humwangalii tena. Mzee wako akiwa ni si Muislamu hayasilimu, ni lazima umwangalie. Lakini alisilimu akaritadi humwangalii tena, humwangalii. Na hata akawa yuwafa, lau kama hukumpa yale maji atakufa, nafe zifomia, humwangalii. Kwa nini sasa? Je, tuna chuki na murtadi? La, kwa sababu ni mtu hafai tena, amemkanusha Mungu baada ya kumjua. Amemkanusha Mungu baada ya kumjua. Alipokuwa si Muislamu hajamjua Mungu, lakini kwa nini alimjua Mungu kisha aje tena akamkanusha? Huyu ni mtu mbaya sana, hafai kubakia hai. Mtu wa pili ambaye kwamba hufai kumsaidia ni anayeyata kuswali kwa kupinga ile swala, tariku swala. Leo tariku swala ndo apakuliwa chakula mwanzo, au sio? Mmeshatoka msikitini mwanzo mpakulieni huyo, akija kutoka huko na hizo mabangi yake ya kutoka lika hapa. Yani wewe ambiwa usimpe chakula hakuswali, lakini ndo apakuliwa mwanzo majumbani. Ni kweli si kweli? Mmoja anambia, ustadh, mtoto wangu kila nikimwambia aswali hataki, nimfanye nini? Nikamwambia kama alikuwa kuibia dhahabu ungemfanya nini? Ungemfukuza. Oh, kukupunguzia mali yako ungemfukuza, kupunguzia dini yako humfukuzi. Dini si tatizo ikiwa hakuna ndani ya nyumba, lakini kukiwa hakuna peace of mind, yani ukiekacho hutukuliwa. Sasa hapa sistahimili tena mimi hapa bwana, siwezi tena. Alikuwa akimkosea Mungu, huna ni kitu. Subhanallah. Yoyo wazinifu huweka majumbani wakaketi tena, pengine akamwambia uko wapi, amtoka, lakini hatochelewa atarudi. Mashallah, vipi? Mashallah, mtoto mzuri, wauniangalia sana mamake. Kumbe kukuangalia kwenyewe henda kazini akakuletea nawe mama senti yako haya majumbani. Hana wengine maovu zaidi, watoto wa kiume henda wakafanya ushoga huko, kisha wakaitia na wazazi wao senti. La yubalun. Nasallallahu salama wa afya. Lazima tuwe na razana.
Afadhali tufe maskini, lakini tusiridhie kwa kukosewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiridhie kabisa, tusiridhie. Kwa hiyo alikuwa amuuliza nini huyu? Mwangalie huyu mwanamke, msaidie, na Mwenyezi Mungu atakupa thawabu zako. Msaidie sana, msaidie. Hatukukataza sikusaidia. Wasokuwa la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum, tuwafanyie nini? Antabarruhum watuqsitu ilayhim. Tena angalia Mwenyezi Mungu asema watuqsitu. Katika Uislamu kuna vitu viwili, kuna adala na qist. Adala ni wewe umenipa 100 nikupe 100, hii ni adala. Qisti ni wewe umenipa 100 mimi nikupe 120. Kumfanyia mtu qist ni kumfanyia zaidi ya uadilifu. Yeye alikukopesha 100, wewe umpe 120. Ehe. Mwenyezi Mungu akwambia hakuwakataza kuwafanyia bora zaidi. Yaani yeye akikufanyia zuri asokuwa Muislamu, wewe mfanyie zuri. Hatukukatazwa, sio kumfanyia uadilifu. Mungu hakusema tuwafanyie uadilifu. Ukifasiri aya watuksitu na muwafanyie uadilifu, utakuwa umeifasiri aya umeiweka saba, kwamba lile lile akufanyialo, amekutindia kuku wa mataira, yani kuku wa kizungu, na wewe mtindie. Yeye amekutindia kuku wa kizungu, wewe mtindie kuku wa kienyeji. Maana kuku wa kienyeji na wa kizungu bora. Waswahili hukwambia kuku bora ni ule wa kufukuza, au sio? Sio lile kuku likatizie tunduni tungoje wa kutinda. Halina damu. Kuku ni ule wa raha, mpeke mbio, banda shuka, ukimshika ule ukimpika ndio tamu ule. Kuku bora ni wa kufukuza bwana. Sasa yeye amekupikia haya makuku mataira haya, wewe mpikie huyu wa kufukuza huyu. Ndio utakuwa umemfanyia watuksitu ilaihim. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, na hiyo kuna wengine bado, lakini tosha hapo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha.